Kwa miongo michache iliyopita, kasi ya kutungisha mimba imekuwa ikipungua miongoni mwa jamii ya binadamu. Baadhi ya sababu ikiwa ni lishe duni, uchafuzi wa kemikali na maambukizi kwenye mfumo wa uzazi. Selenium ni elementi ndogo inayounda sehemu ya kundi muhimu la antioxidant protein. Kwa wanaume hutumika katika mchakato wa upevushaji na urutubishaji mwendo wa mbegu za kiume. Kwa mwanamke huwezesha upevushaji wa ova na ukuaji wa kiinitete pamoja na mtoto tumboni. Selenium pamoja na vitamini E ni virutubisho viwili vyenye mchango mkubwa zaidi katika mchakato wa kibiolojia na kutunisha mimba. Smoothie ya moja ya kujumuisha moja ni tatu ina virutubisho hivyo vyote viwili. Muhimu zaidi, selenium ni moja ya kirutubisho ambacho kimeonekana kukosekana sana kwenye milo ya magharibi. Njugu za Brazil hujulikana sana kwa wingi wake wa selenium. Inapendekezwa kutumia hizi njugu mbili kila siku kupata virutubisho vya kutosha. Parachichi na ngano isiyokobolewa ni vyanzo vizuri vya vitamini E, vitamini B. Pia juisi ya chungwa ni chanzo kizuri cha folate na muhimu sana, ambako ni muhimu kwa afya ya uzazi katika kuzuia dosari za maumbile wakati wa uumbaji wa mtoto tumboni. Jinsi ya kufanya: nusu parachichi, njugu za Brazil, kikombe kimoja na nusu cha juisi ya machungwa, vijiko viwili vya mezani vya kiini cha ngano, vijiko viwili vya mezani vya juisi ya limao. Cha kufanya: saga njugu zako za Kibrazili. Kisha saga, weka viambatano vyote kwenye blender, visage mpaka utapopata mchanganyiko ulio sawa. Kufanya hivyo utakomesha mambo ya uzazi na utakuwa vizuri zaidi. Mimi naitwa Kiawike JR kupitia hapa pa Mandai TV.